Mnanielewa watu wa Changamwe na Mombasa? Jambo la nne, hii Dongo Kundu ambayo tumeongea miaka nyingi, Dongo Kundu Special Economic Zone ambayo tumeongea miaka nyingi, sasa tumepata waegezaji wa kujenga viwanda. Hii Ijumaa hii hapa katika poti yetu ya Mombasa tunakuja kuweka sahihi na benki ya Afri Exim Bank pesa shilingi bilioni 30 ya kwanza ya kuanzisha miradi na viwanda Dongo Kundu, ndio vijana wa hapa Mombasa wapate ajira, tuondoe uchochole, tuondoe umaskini, tupange ajira ya vijana wa Kenya, tukianza na Changamwe na Mombasa. Mnanielewa wangwana? Watu wa Mombasa mnanielewa? Mimi niliwaambia ya kwamba nikikuwa rais, ile mambo ya operation ya port ilikuwa imepelekwa Nairobi, nitarudisha Mombasa. Na hiyo nilifanya mara ya kwanza. Mara ya pili sasa haitoshi operation ya port peke yake kusukuma Mombasa mbele. Lazima tuongeze viwanda, na ndio sababu hiyo Ijumaa sisi tunakuja kuweka sahihi hapa pesa ya kuanzisha viwanda hapa Dongo Kundu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba port ya Mombasa inakaa kama port zingine za kimataifa sehemu zingine za dunia. Changamwe, mnanielewa? Jambo la mwisho, tulikubaliana na nyinyi na niliwaambia maneno ya ardhi, mashamba ambayo imesumbua pwani miaka yote, watu wa pwani wakawa maskwota, watu wa pwani wakawa hawana title deed, hawana makao, hawana chao. Mimi niliwaambia hilo tatizo tutalitatua. Sasa basi, tumekwisha kubaliana na viongozi wenu akiwemo Ali Hassan Joho hapa ambaye ni waziri wangu sasa, akiwemo ndugu yangu Salim Mvurya ambaye ni waziri wetu sasa, akiwemo Spika Bwana Amason Kingi, wakiwemo magavana wote. Tumetoa pesa bilioni 1.5 kwa mambo ya kununua ardhi kutoka absentee landlords, ndio wale wanaoishi kama maskota Mombasa hii na pwani, tuweze kuwapatia hati miliki badala ya kuwa maskota, wawe wenyewe na wawe wenyeji, na hiyo ardhi iwe yao, na tuondoe uskota, watu wa pwani waishi kama Wakenya wengine wanavyoishi. Kama hatua hiyo ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya ako na hati miliki ya mahali anakoishi, leo hapa tunatoa title deeds 450 ya watu wa Changamwe. Kuna wananchi hapa wataenda nyumbani leo na hati miliki ya kwao, na nyinyi mliosalia pia, na nyinyi mambo yenu iko jikoni, na hivi karibuni tutarudi hapa tena mpaka tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi anapata ardhi na anapata makao na anapata hati miliki, ndio tuondoe uskwota, Kenya isonge mbele na pwani isonge mbele. Wapwani hoye! Wapwani hoye! Nataka mnisikize kwa makini bwana. Mnanisikia? Pale nyuma pwani walijihisi ya kwamba wako nje, walijihisi wamebaguliwa, walijihisi wamewachwa nyuma. Mimi nawahakikishia hii serikali ambayo Hassan Joho yuko ndani, ambaye Mvurya yuko ndani, ambaye Kingi yuko ndani, na hawa magavana wote, hii ya broad based ndio serikali ambayo itahakikisha Hamutabaguliwa tena, hamutawachwa nyuma tena, hamutakuwa nje tena. Sasa mtatembea kama Wakenya wengine. Tunakubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee. Basi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Nimekuja na title deeds ya ndugu zetu. Wacha nimuite naibu wa rais. Mumeona mnajua Profesa Kithure Kindiki? Huyu muungwana, huyu Profesa Kithure Kindiki ndio naibu wa rais wa Kenya ambaye hana kisirani, hana ukabila, hana uchochezi, hana ujinga, ni mtu muungwana. Wapi? Nataka nimpatie aseme jambo moja.
Haya, Changamwe oye! Changamwe oye! Rais ametembea hapa kwa mambo ya title deed, kwa mambo ya housing, kwa mambo ya barabara. Na leo asubuhi wamefanya kikao na Mheshimiwa Raila Odinga kule Ikulu ya Mombasa, na wamesema tuendelee pamoja kama serikali ya broad based. Mimi nataka niwaulize watu ya Changamwe, watu wa Mombasa, munakubali tuendelee na serikali ya broad based? Tuendelee pamoja, serikali ya William Ruto, na sisi sote tukuwa pale, hata huyu Simba akiwa pale na Hassan Joho na Governor Abdulswamad. Wangapi wanasema tuendelee pamoja? Asante. Wacha tusalamiwe na Mheshimiwa Simba. Wacha tusalamiwe na Mheshimiwa Mwinyi, mbunge wa Changamwe.
Raha si raha? Ruto tunaye ma hatunaye? Haya, Mheshimiwa Rais, na itifaki zote zikizingatiwa, ni furaha kubwa kwa wewe kutembelea Changamwe. Nimekuwa nikikueleza watu wa Changamwe wanakupenda, na leo umejionea wewe mwenyewe, na wako tayari kuingia katika serikali yako wazima wazima kabisa. Sisi hatuna mambo mengi, mambo yetu ni matatu kama ya Ruto. Jambo la kwanza, vijana, jambo la kwanza twataka Mheshimiwa Rais, hino serikali yako ifungue kazi hapo pote hapo, vijana wapate kazi. Jambo la pili, tuna shida na Kenya Pipeline, na nimekuomba utuwekee mkutano na makamu wa rais na viongozi wetu wa Pwani tulizungumze hili swala, kwa sababu Kenya Pipeline ni shirika la serikali na sisi watu wa Changamwe tuko ndani ya serikali, ama sio? Kwa hivyo serikali tuongee, tutatue matatizo yetu, si sawa hiyo? La tatu, huyu mheshimiwa Bomoa hapa ni MCA wa Airport Ward. Ndani ya wodi wake kuna watu 80,000. Hakuna shule hata moja ya serikali, hakuna hospitali ya serikali, hakuna anything ya serikali. Tukamwomba rais wetu kwa huruma zake atupatie ekari 5 pale Saratoga, na yeye amekubali. Ni raha basi raha. Bomoa, usipande juu ya gari usiku ukiwaambia watu kwa nini sisi hatujajengewa shule, utajengewa. Asante. Alafu nimeongea, asante. Alafu tukaomba college yetu ipewe ardhi ile iliyoko pale kando ili iwe na ardhi ya kutosha tuweze kupanua hiyo college. Na hayo matatu si mazito kwa Mheshimiwa Rais.
Na sitaki kuongeza zaidi ya hapo, isipokuwa kazi nimeomba tufunguliwe port pale, vibarua vipatikane. Ni sawa? Na gavana wetu afungue Mombasani yangu, si ndio? Basi namna hiyo. Asante sana Mheshimiwa Deputy Rais.
Wacha tusikie Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir.
Haya, Changamwe hoye! Mimi nataka tunyoshe mkono namna hii. Wangapi wanakubaliana tuwe na broad based government katika hii Kenya? Hebu tunyoshe mikono namna hii tukubaliane. Wangapi wanakubaliana na mimi ya kuwa hatutaki ukabila katika hii Kenya? Your Excellency, mimi nataka niongee kitu kimoja tu. Asante. Asante. Mimi Your Excellency nataka niongee kitu kimoja. Pale katika kile kijiwe pale. Katika kile kijiwe pale kuna bunge la wananchi. Hili bunge la wananchi laheshimika sana hapa. Mimi nilikuja hapa kuongea na hawa jamaa na nikawaelezea mambo ya SHA. Wakati nikiongea na wao mambo ya SHA, walitusikiza. Sahihi Mombasa inaongoza katika mambo ya kurejista watu mambo ya SHA katika Kenya nzima. Kisha nikawaambia, wakaniona ya kuamini chizi fresh. Nikawaambia tutaanza mtindo wa kidijitali katika hospitali zetu. Sasa hivi tumefika kiwango fulani na Mungu atanipa afia, nikishirikiana na wewe na mambo ya broad base tutamaliza mambo ya digitization ya hospitali zetu. Sasa mimi nawauliza, na mimi nataka watu wa Changamwe munisikize, kwa sababu mtoto akizaliwa kabla kuanza kutambaa miguu kwanza upigapiga. Baada ya hapo miguu kidogo inacheza cheza, anaanza kutambaa. Baada ya kumaliza kutambaa mtoto anatembea. Baada ya kutembea mtoto anaanza kwenda mbio. Kuna baadhi ya watu katika hii Kenya, watu ambao jinsia yao, mwili wao, roho yao haioni jambo lingine isipokuwa ukabila, ukabila, ukabila. Hii nchi, hawa watu walioko katika maeneo haya wametupigia kura kikweli kweli. Watu wa Changamwe walijitokeza wakatupigia kura kweli kweli, lakini hakuna aliyetupigia kura ili kazi yetu iwe ni kupigiwa matia gas, ili kazi yetu saa zote ni kusema ya kwa kila kitu tunapinga. Mulitupigia kura tuingie kwa serikali, sio? Ni kweli ama uongo? Ni kweli uongo? Ni kweli uongo? Kwa hivyo mimi nawaambia leo tumekuwa na baba asubuhi, na amejua tunakuja hapa, ameniambia niwapatie salamu zake. Wapi salamu za Raila Amolo Odinga? Na baada ya salamu tutakaa tuongee ongee ongee ongee, lakini sisi tunajua tunaenda katika mambo ya broad base, tuingie ndani ndani. Asanteni sana.
Wacha tumsikie sasa Ali Hassan Joho.
Changamwe oye! Changamwe mambo! Muko ngangari? Hebu tusalimiane na mkono namna hii namna hii kule nyuma. Hey! Asante. Asante. Mheshimiwa, sawa. Nimekuona. Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme kwanza, natoa shukrani sana kwa kuwa hapa Changamwe, hasa katika mambo ya title deed. Hii mahali watu wamesota miaka nenda miaka rudi, na sasa hii Kama tunapata mashamba, sisi tunashukuru, si namna hiyo? Nataka niwaulize Wanachangamwe, Wanachangamwe, nataka niwaulize, mimi nimeamua nifanye kazi kikamilifu mchana, usiku, mvua, jua, mwezi, mawingu na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na nataka niwaambie watu wa Changamwe na watu wa Mombasa na watu wa Pwani kwa jumla, sisi tumuunge Mheshimiwa Ruto mkono kikamilifu, ashikilie serikali. Baadaye akimaliza na sisi tujipange. Iko shida? Iko shida? Kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya. Mungu awabariki.
Wacha tusikie Waziri Mvurya dakika moja.
Wapwani hoye! Changamwe hoye! Basi Mheshimiwa Rais na wananchi wote hapa tunakushukuru sana rais wetu kwa sababu leo umetembea Changamwe na katika ule mfano wa kutatua matatizo ya mashamba umepeana titles hapa Changamwe, na hii pwani nzima mambo ya mashamba itatatuliwa. Mheshimiwa Rais, vile ambayo tuko ndani ya serikali hii ambayo sasa ni broad-based government, sisi watu wa pwani tuna faida kubwa ya mambo ya maendeleo. Kwa hivyo tunawaomba wananchi wetu tuzidi kumuunga mkono rais wetu anapounganisha Wakenya, anapoleta umoja katika nchi. Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee?
Aendelee.
Mungu awabariki, asanteni sana. Asante.
Kwa sababu ya muda, naomba niwajulishe hao wenzetu wengine, alafu tutafungiwa na Mheshimiwa wa Jomvu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Rashid Benzimba, mbunge wa Kisauni. Wapi makofi? Mbunge wa Mvita. Huyu anaitwa Mheshimiwa Stanley Muthama, mbunge wa Lamu West. Huyu ndio kiongozi katika bunge la Senate na seneta wa Kilifi, anaitwa Senator Stewart Madzayo. Na huyo ni jirani yetu, atatufungia. Madzayo, sema kitu alafu Benzimba. Wacha tusalamie.
Mimi utanipa hiyo maiki yako, utanipa hiyo maiki yako yatoka vizuri.
Ni ya boss. Asante, wacha tuko na spika wetu anaitwa Harold Makofi. Wacha tufungiwe na Mheshimiwa Benzimba dakika moja. Mheshimiwa Badi Twalib Badi, mbunge wa Jomvu.
Changamwe hoye! Changamwe hoye!
The last speaker, sir.
Leo ni furaha. Mheshimiwa Rais, umekuja hapa kuja kutoa hati miliki za ardhi, lakini nataka nikueleze Mheshimiwa Rais, shida kubwa iliyoko hapa ni mabwenyenye ambao wanajitokeza, alafu watu wamekaa miaka na miaka katika sehemu zao, ati wanataka kuwafukuza. Leo nakueleza Mheshimiwa Rais, mimi kama Badi Garang Di Mabiori Mzee Fula Ngenge, nasema kupitia wewe William Ruto, wananchi wetu watakaa na hawatafukuzwa. Piga nduru ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, kuna Kibarani, kuna kwa Punda, kuna kule Vikobani na kuna sehemu nyingi sana. Lakini leo nataka niseme, Rais leo ameonana na kinara wetu wa ODM wakati wa asubuhi na wameshikana mkono vizuri, na kama vile rais alimshika mkono Raila Odinga kule Ethiopia, tunasema msiwachane na barabara iende mbele na Raila na Ruto. Onyesheni mkono wa Raila na Ruto, Raila na Ruto, Raila na Ruto. Mwisho kumalizia, Mheshimiwa Rais, umetutengezea barabara zaonekana. Changamwe hapa tumeona barabara, kwenda Jomvu tumeona barabara. Leo hii katika kitu muhimu, Mheshimiwa, watu wanasema Ruto ametengeneza barabara mpaka chini ya Mvungu, lakini jambo la muhimu, barabara zimetengenezwa, kila kitu kimetengenezwa, lakini hawa vijana wetu wanahitaji ajira ili wapate kuishi nao kama watu wengine. Mwisho nataka kusema, Mheshimiwa Rais, itakuunga mkono, tutafanya kazi na wewe na 2027 10 bila break, piga nduru ya Mheshimiwa Ruto. Asante, Mungu atubariki.
Your Excellency, kuna ma MCA wetu, wacha speaker aweze kuwataja.
Haya, Changamwe hoye! Changamwe kutoka Chaani, Mheshimiwa Franklin Makanga. Tuko na Mheshimiwa Bernard Ogutu kutoka Changamwe, ndo hiyo, ndo hiyo. Tuko na Mama Lela hapa Kipevu. Tuko na Mheshimiwa Bomoa. Tuko na Mheshimiwa Nyundo na tuko na Mheshimiwa kutoka Ziwa la Ng'ombe Hamisi Nyota. Asanteni na Mungu awabariki.
Ita the beneficiaries.
Haya basi tuanze hatimiliki. Tunaanza na Matano Said Menza. Matano Said Menza akifuatwa na Omar Mwachupa Mkala. Masika Juma, Hassan Juma Kamgulwa, Hassan Juma Kamgulwa, Hussein Mwaisaru Ngoto, Daudi Mwangoma Chandago. We have 20, but you can do 10. I think we just do 10. Yusuf Nyange, Sylvester Mbisi Mutua. Wapi? Ati? Daudi. Then Yusuf Nyange. Aya, Yusuf Nyange, alafu Sylvester Mbisi Mutua. Sylvester Mbisi Mutua akifuatiwa na Hamisi Nzengo Charo. Hamisi.
Salim Chiwaya Karisa. Anna Akumu Situbi. Hussein Abdullahi Mohamed. Geoffrey Moki Kioko. Kati Mwachiti Mwero. Juma Malile Kaloki. Tunaenda kumalizia Juma Malile Kaloki. Maulidi Hassan Rasi. Evelyn Dabiabu Chome. Na ya mwisho kwa sasa Rose Nyamvula Zuma. Ya mwisho kwa sasa Rose Nyamvula Zuma.
Bado iko live.